Okay.
Yaani unapaka ili asionekane kwenye macho haya.
Yaani kwa mfano umepaka labda kuna bega hapa kuna kasema umekaacha
Au hata sikio.
au hata sikio labda umelisahau,
Litaonekana sikio linatembea.
sio mwili mzima.
Itaonekana sikio linatembea, lina move sikio. Na watu wanaona hiki kitu kinachoelea angani ni nini? Kumbe ni sikio umelisahau. Kwa hiyo unapaka kila sehemu, kwa sababu utakayoiacha hata kidole kitaonekana kidole kinatembea, kiko hewani. Kwa hiyo unapaka kwa uangalifu sana, isibaki eneo lolote. Baada ya kupaka nikamwacha hapo. Nikaliita jini. Jini lile likaja katika umbo fulani hivi. Unapaka ile dawa tena ili lina kama linachemka hivi, kama gesi gesi hivi inatoka hivi. Alafu linajitengeneza kwenye shepu la yule binadamu. Manake wanafanana vile vile kuliko watoto mapacha.
Okay.
Kuliko watu waliozaliwa mapacha, wanafanana mno. Alafu nachukua zile nguo za huyo na mvalisha huyu jini. Na liruhusu ule jini likaondoka. Likaenda mpaka kule, likaokota fagio. Likaendelea kufagia. Likaendelea kufagia, likarudi ndani likafanya shughuli zingine, lakini mtu halisi yuko huku, jini yuko kule.
Ila anafanya kazi na wanaongea naye,
Wanaongea, lakini ni kama anajisikia ni mgonjwa. Akarudi akaumwa, akarudi ndani akalala. Nini naumwa? Nini akaona amezidiwa, akampeleka hospitali. Wanaendelea kumtibia, lakini mimi najua pale hakuna mtu. Pale hakuna mtu. Kwa hiyo wakaendelea kumtibia, tibia, tibia. Ilipofika wakati baada ya siku kadhaa le nani likaigiza kifo.
likawa limefariki.
Ikawa imekufa. Baada ya kufa wakaandaa msiba, andaa mazishi, na mimi nikaja pale msibani. Sasa pale msibani mimi ndio namuona yule. Manake nimeondoka na huyu binti, nimeondoka naye mpaka msibani, twende kwenye msiba. Sharti natakiwa niende naye pale. Nikaenda nikamweka mahali, simama.
Sharti la dawa.
Akakaa. Kwa hiyo mimi namuona, wengine hawamuoni, lakini kazi kubwa ni kupambana wengine wasimuone. Asitokee mtu wa kumuona. Kwa hiyo napambania hiyo asionekane. Yeye anawaona ndugu zake ni kama anapiga kelele, jamani nisaidie, niko hapa, mimi sijafa. Mimi niko hapa, anapiga kelele lakini hakuna anayemsikia. Mimi tu ndio namsikia, afu namkata jicho hivi namwangalia hivi. Anang'ang'ana kabisa ili wamsikie, lakini hakuna anayemsikia. Piga kelele wamsikie, hakuna anayemsikia. Msiba unaendelea, mimi natoka pale msibani naenda naendelea na shughuli zangu zingine, narudi tena msibani, yuko pale. Mambo yanaendelea. Ikafika mahali wakaleta nani jeneza, akawekwa kwenye jeneza, akapelekwa mazikoni, akapelekwa makaburini. Kaenda akazika, lakini kinachozikwa sio mtu. Mtu halisi yuko pale. Baada ya mazishi nikamchukua nikarudisha nyumbani. Lakini pale pale msibani wakati wanaenda kuzika, ndugu zake wanalia, kuna dada yake anadondoka chini, anapiga miguu. Nikamwambia ndugu zako wanakupenda, lakini kumbuka mimi ndio nakupenda sana kuliko wao. Ndio maana nimekuchukua ili ukae na mimi, uishi na mimi kabisa. Huu ni upendo. Maanake ningeweza kukuua, lakini nimeona naongea naye pale, lakini hakuna mtu anajua.
Anakujibu yeye ukimwongelesha, majibu yake ni yapi?
Anajibu. Analia tu. Yaani kama analia. Anasema hapana, nawataka ndugu zangu, na hapana sitaki, nataka ndugu zangu wanione. Nikamwambia wewe tulia. Sasa hakuna anayesikia kati ya mimi na yule. Hakuna anayesikia maongezi yangu kati ya mimi na yule. Tunaongea na tunaelewana sisi. Akaenda akazikwa. Alipozikwa nikamchukua nikampeleka nyumbani kwangu. Maisha yakaanza. Maisha yakaanza. Kwa hiyo huko kwingine anaonekana
Amekufa,
amekufa, kwangu mimi niko naye. Nikaishi naye
mliishi naye vipi?
kama mke na mume.
Tuelezee maisha yenu hapo.
Maisha ni kama mke na mume, ila watu wengine hawawezi kumuona, ila mimi namuona. Kwa hiyo tunaishi, nikimpa agizo fanya hivi anafanya, lakini analifanyia ndani, akifanyia nje itakuwa kituko. Kwa mfano kama ukisema osha vyombo nje, si watu wataviona vyombo na wataona vinaoshwa, ila anayeosha haoni. Sasa hiyo shughuli zote anazifanya ndani kukiwa hamna mtu, na akija mtu yeye anaacha zile shughuli zote, anaziacha. Kwa hiyo anafanya shughuli zote, anatandika kitanda, anaosha vyombo, anapika, anafua, lakini ndani. Lakini ndani Kama kufua nafua humo humo ndani, mimi nachukua zile nguo ndio anakuja kuanika nje. Manake nitaingia mle ndani, ameshafua ameziweka hapo. Mimi nikiingia mle ndani nakaa kwa muda fulani hivi, natoka nazo wenyewe nguo. Watu wanajua na nilipoingia nilifua. Natoka naanika, taanua, nikienda ndani atazikunja. Yaani shughuli zote anazifanya. Zote anafanya za mle ndani, lakini hawezi kutoka kwenda popote.
Kuna wakati ulifika akazoea,
Alizoea. Kuzoea alizoea.
akawa naye sasa anakupenda kama walivyo, anaweza kuwa na mtu mwingine.
Upendo haupo, upendo haupo. Lakini amezoea sasa, manake ndio maisha. Hawezi kuishi nje ya hivyo. Kwa sababu nilimwambia, yani hata ufanyeje, hakuna mtu atakaye kuona. Maana yake nikifa mimi, wewe hautaweza kuishi na mtu yoyote. Mimi ndio ninayekuona duniani hapa. Hakuna mtu mwingine anakuona. Sasa kuna siku nilimwita mwalimu wangu ile Sheikh Shabani Mwaimu. Hebu njoo karibu nyumbani tupate hata kahawa tuongee mawili matatu.
Haya, kabla mwalimu hajaja, mlibahatika kuzaa watoto?
Hapana.
Kwa nini?
Sikutaka.
Ungetaka ingekuwaje?
Wangepatikana.
Wangepatikana wangekuwa watu wa aina gani?
Wangekuwa ni watu kwa sababu wana mama na wana baba.
Wao wangeonekana wasingeonekana?
Wangeonekana.
Mama yao ungemuona wasingemuona?
Wasingemuona.
Wangekuwa na nyonyaji.
Sasa hiyo kunyonya si ni mimi kama nimeamua kuwapata ningetafuta namna ya kuwao kula. Manake mama wasingemuona.
Okay.
Ndio.
Kwa mlikuwa tu mnaishi kawaida kushiriki tendo la ndoa, lakini watoto hapana.
Hapana.
Alikuwa anatoka nje kwenda labda sokoni kununua vitu.
Mimi ndio nilikuwa naenda kununua vitu. Yeye alikuwa ni ndani. Lakini hata angetoka nje bado asingeonekana, ila alikuwa hatoki. Kutoka alikuwa hatoki, lakini hata angetoka asingeonekana.
Na hakuwahi kutoka.
Yeah. Hakuwahi.
Kwa muda gani?
Ni muda wa miezi kadhaa hivi. Sio muda mrefu sana. Ni muda wa miezi kadhaa tu hivi.
Siku umemwita mwalimu. Mwalimu wako.
Ehe. Amekuja mwalimu, amefika nyumbani, mwambie upate hata kahawa. Yeye nikamfanya aonekane kwa mwalimu. Manake mimi ndio ninaamuru aonekane na nani.
Okay.
Nikafanya mwalimu aonekane, alafu nikamwambia tuandalie kahawa. Nikamwambia mwalimu, unaona huyu binti namuweka humu ndani, nimemchukua kwao wanajua amekufa. Lakini mimi naishi naye. Ala, hamna shida.
Maongezi hayo na huyo mke wako anayasikia. Huyo binti.
Anasikia. Anasikia. Hakuna cha kuficha hapo. Kwa hiyo ndio hivyo naishi naye. Anasema hamna shida, safi tu kijana wangu. Tukawa tunaongea. Sasa alipokuja pale karibu akamwangalia sasa, huyu mbona kama namfahamu? Nikasema unamfahamu, huyu si mtoto wa mzee fulani? Huyu si binti anaitwa fulani? Akasema huyu kumbe unaye wewe. Na yeye msiba huu anaujua vizuri.
Okay.
Anasema kumbe unaye wewe. Nikamwambia ninaye mimi. Akasema ai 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 ai. Kijana wangu nakushukuru kweli kuniletea huyu mtu.
Hey. Nakushukuru tena.
Nakushukuru kweli kuniletea huyu mtu. Nikasema nimekuleteaje wakati wewe nimejiletea mimi ni wa kwangu? Anasema unajua wewe si ni mwanafunzi wangu? Kwani kuna kitu mimi nitakwambia utakataa? Nikamuuliza kivipi? Akasema wewe niachie huyu. Kwa sababu huyu mimi tangu akiwa mdogo mimi nilimwambia baba yake anipe huyu binti nimuoe. Nimekuwa nikimtania tangu mtoto. Mchumba mchumba, nimekuwa nikimtania tangu mtoto. Lakini baba yake akasema mimi siwezi kuoza binti yangu kwa shehe.
Na yeye ni mlokole.
Na yeye ni mlokole. Siwezi kumuoza binti yangu kwa shehe. Hiyo haiwezekani. Sasa nimemkosa kwa sababu hiyo imani yangu. Sasa wewe umemleta hapa. Wewe niachie tu. Hakuna chochote kitakachopungua kwako. Tafuta mwingine, huyu niachie mimi.
Alikuwa ni mzuri mpaka mnaanza kumgombania.
Si unajua kila mtu ana kizuri chake. Mimi kwangu alikuwa mzuri.
Okay.
Sikujua kwa wengine, lakini kwangu alikuwa mzuri. Mwalimu anasema namuhitaji mimi huyu. Uniambii chochote. Nikamwambia mwalimu, huyu nimeshakuwa naye muda mrefu sasa. Kwa hiyo ni wa kwangu. Mimi wewe ni mwalimu wangu. Kwa hiyo wewe kwangu ni baba. Sasa huwezi kulala na mwanao, huyu ni mwanao.
Anasema hapana, nilimuhitaji muda mrefu kabla yako. Nikamwambia sawa, lakini si ulimkosa? Kama ulimkosa mimi nikampata, huyu ni wa kwangu, kwa hiyo ameshakuwa mwanao. Akasema hamna kitu kama hicho, mimi namuhitaji huyu, wewe utatafuta mwingine. Tukaanza kugombana pale. Kugombana, mimi nikakasirika, nikamfukuza na kawa unywi. Nikachukua nikaimwagia hivi kwenye dishi la kunawia maji. Nikamwagia humo, nenda. Wewe unaanza kutamani vya kwangu tena? Wewe unatamani mwanamke wangu, nenda. Ya unanifukuza mimi? Mimi mwalimu wako. Nikamwambia toka hapa, sikuhitaji. Akaondoka. Sasa kumbuka yeye ni mwalimu, ananizidi nguvu bado. Akaondoka. Basi alipoondoka akakasirika. Siku nyingine kesho yake ananiambia, sasa niambie unanipa au nipi?
Kufuata.
Nikamwambia sikupi. Kweli kabisa? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Akaniambia kweli. Nikamwambia sikupati. Akasema sasa ndio utanijua mimi ni mwalimu au sio mwalimu. Ndio utanijua sasa kwamba mimi ni mwalimu au sio mwalimu. Kaona ananipiga mkwala huyu, achana na mimi. Basi nikatulia. Yule mwalimu, mimi usiku nimelala. Nimelala vizuri nyumbani. Nimelala alfajiri hivi nageuka hivi. Mbona kama kitanda kinauma? Mbona kama naumia umia hivi, kama nimelala chini hivi. Kajiuliza nimedondoka chini saa ngapi? Alafu nadondokaje kwenye kitanda mpaka chini sijajisikia? Halafu mimi sina tabia ya kudondoka kitandani, sina tabia. Mimi hata kwenye benchi moja hivi, ubao mmoja naweza kulala sidondoki. Manake mimi kwa nilivyo siwezi kugeuka usingizini. Ukiona nageuka niko macho.
Okay.
Nageuka alafu naendelea kulala. Manake nina uwezo wa kulala kwenye ubao mmoja na nikanyoosha miguu hivi. Kabisa, yani ubao hivi, mradi nilale hivi. Nalala hapo, manake nikigeuka niko macho, nitakuwa macho nitageuka. Naweza kulala kwenye ubao ubavu hivi, uchali, kifudifudi, vyovyote vile. Sina tabia ya kudondoka. Sasa imekuwaje nimedondoka hapa? Macho bado yana usingizi, nikafumbua macho hivi. Kufumbua macho nikajikuta nimelala kwenye tuta la kaburi.
Makaburini hapo.
Makaburini. Nimevaa pensi yangu nyepesi hivi. Makaburini. Nikakurupuka. Nikakimbia nyumbani mpaka nyumbani. Ni alfajiri hivi.
Makaburi hayakuwa mbali na nyumbani.
Hayakuwa nyumbani na nyumbani. Nikakimbia kaka, nasema watu wakiniona hivi, hii. Nikakimbia nikawahi nyumbani. Fika nyumbani nafika pale nakuta mlango unacheza hivi. Uko wazi. Nikaingia. Kuingia hivi nakuta yule binti amekaa hivi kitandani kama anahuzunika hivi. Nikaita Ja, we Ja, Ja, Ja. Ja, njoo hapa, njoo mara moja Ja, njoo.
Lile jini lako lile ambalo liko na sura mnyama.
Akatoka sasa, mbona umekasirika hivyo? Ananiambia, mbona umekasirika? Ananiambia, nimekasirika kwa sababu inawezekanaje mtu anaingia humu ndani kunichukua? We upo, we unafanya kazi gani? Nakurudisha kwenu Komoro. Mimi sitaki ujinga. Wewe nimekuleta hapa ili uweje? Uwe mlinzi wangu, uwe mshauri wangu, uwe mtabiri wangu. Sasa mimi mtu anaondoka hapa, haujawahi kuniambia hata jana au juzi kwamba kuna mtu atakuja kukuchukua. Mimi nalazwa makaburini. Mimi ni wa kulazwa makaburini? Akasema, mimi niliona na sikukwambia kwa sababu yule ni mwalimu wako. Mwalimu wangu nani? Anasema Shabani Mwaimu. Shabani Mwaimu? Ndio anasema ndio amekuja kukuchukua. Ameondoa, amekuchukua, amekupeleka huko makaburini, amekuja amelala hapa, kaondoka sasa hivi hapa. Wakati unakuja si umeona mlango unacheza? Ndio alikuwa anatoka. Kwa hiyo hata kumuona sijamuona hivi. Anasema pale ndio alikuwa anatoka pale, ndio maana mlango umeona unacheza. Alikuwa anatoka yeye. Nikachoka. Kaona mzee hapa amefanya kitu.
Mnyama wako ulimuuliza alivyokuja alifanya nini humo ndani?
Anasema amelala na mkeo.
Mke wako alilala naye. Akafanya naye.
Kwa hiyo akasema mimi ikaniuma sana. Huyu mwalimu anafanya nini? Kaona subiri.
Nikaandaa jini usiku. Nikatuma mashambulizi. Piga yani jini zito, yani piga kweli kweli. Yani limsambaratisha sambaratishe. Alfajiri nikawahi kuswali msikitini. Nikawahi. Nilipofika pale tumemaliza tu. Natoka namuona hivi huyu hapa. Ananiambiaje? Sikia. Salamu zako ulizotuma usiku nimezipata. Sasa baadaye nakurudishia majibu. Nimepata zile salamu zako, kwa hiyo nitakupa majibu yake. Sasa mimi sinajua salamu gani nimetuma. Najua salamu nilizozituma ni zipi. Nikamwambia mwalimu, basi mzee sikia ni hivi. Bwana mimi nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa kama nakutania tu. Anasema umenitania eh. Kwa hiyo mimi babu yako. Akasema sasa na umri huo wewe si kama babu tu. Wewe si ni kama babu yangu. Anasema basi babu naye atatania mjukuu baadaye. Hamna shida, babu ametaniwa na mjukuu wake. Na kwani babu haruhusi kumtania mjukuu? Anasema mzee bwana hapana bwana usifanye hivyo. Anasema hakuna. Nitarudisha salamu ulizonipa, nitazirudisha. Hapo tumbo joto.
Kwa nini umefanya kitu kibaya na kurudisha nyuma kwa kule nyuma kipindi hiko? Yaani unafanya kitu kibaya afu unakimbilia kwenye nyumba ya ibada. Kulikuwa kuna nini?
Asio kukimbilia, ni kawaida ya kuswali kila siku. Lazima niswali mara 5 kwa siku, ilikuwa ni kawaida tu. Sio kwamba nimekimbilia ili nipate msaada. Ni kawaida naenda siku zote.
Ulikuwa kwa nini unaswali?
Naswali kwa sababu mimi si mwanadini.
Lakini mbona matendo yako yalikuwa ya hivi kipindi hiko?
Sasa naachaje kuswali wakati nafundisha dini? Ni mwalimu wa dini, niko chuoni nafundisha dini. Huko sijaeleza kwa sababu kulikuwa hakuhusiana na ushuhuda wetu, lakini ni mwalimu wa dini kabisa, na nikitoka hapo msikitini naenda kufundisha dini.
Lakini picha sasa kumbe ilikuwa ni kuonesha wanafunzi wako na watu wanaokuzunguka. Kwa kuwa unawafundisha dini, basi na wewe una swali. Lakini kumbe nia yako yani wangekujua yani pamoja na yani kama unazuga.
Yani kwa alafu pia kuswali kulikuwa kunaniongezea nguvu pia. Yaani kwamba ni ukiacha kuswali unaona ni kama unapungukiwa nguvu na maarifa ya kufanya ule uganga wangu.
Ulikuwa unalazimishwa na majini.
Yani najilazimisha mimi ili ni maintain nguvu, ni maintain power.
Wewe unataka kuniambia pawa yako ulikuwa unaitoa katika nyumba ya ibada?
Ninayo, isipokuwa ili iendelee kuwepo lazima nifanye ibada. Kwa sababu ukiachilia zile ibada za kawaida, bado kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya za kwangu kwa ajili ya kutengeneza balance ya nguvu nilionayo.
Ibada hizo ulikuwa unamuomba nani? Ibada hizo ulikuwa unamuomba nani?
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mungu unataka kuniambia ndio alikuwa anakupa hizo mambo ya nguvu za kufanya vitu vibaya?
Kabisa kabisa. Kabisa alikuwa ananipa hiyo nguvu ya huwa anafanya.
Huwa anafanya hivyo.
Anafanya. Huko tuache kwanza, tuendelee na mada yetu. Tumetoka pale ndio ameniambia nitakutania kama mjukuu, kama babu mjukuu kataniwa, kamtania babu na babu naye atatania mjukuu.
Wewe unabembeleza hapo, oh ulikuwa utani, ulikuwa utani.
Na nikabembeleza, nikamfuata mpaka nyumbani kwake. Hakuna bwana, mpaka ndani, mpaka chumbani kwake. Mzee bwana, acha bwana nakusi. Wapi, kashindikana. Nikarudi nyumbani kinyonge, nikajipanga kweli kweli. Jipanga kweli kweli. Wapi, bado alikuja. Nilishtukia tu nimelala hivi usiku, nikaanza kuchapwa fimbo, na wanaonichapa siwaoni. Chapa kweli kweli, piga piga, chapa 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 chapa. Nimetandikwa fimbo, wanaonichapa siwaoni. Nikikimbilia nje ndio fimbo zinakuwa kali zaidi, kana kwamba nje ndio wamejaa wengi. Kwa hiyo inabidi niwepo ndani na chapo tu, cha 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 cha. Wananichapa mpaka kuna kucha. Yeye unakaa hivi kidogo, dakika mbili tatu,
Maumivu unayasikia.
unasikia maumivu, lakini anayekuchapa humuoni. Nimetafuta kuwaona, sikuwaona. Kuna pambazuka. Nikaenda nyumba ya ibada. Alfajiri huwa ndio tunapeana taarifa za usiku. Anasema, umeona zile salamu zangu eh? Na mimi natania tu kama mjukuu, wewe kama mjukuu wangu nakutania tu. Si babu huwa anatania wajukuu? Ndio nimetania vile. Kaambia da, lakini umeniumiza sana bwana. Haya bwana, nimekubali wewe una nguvu. Akasema, kwani unafikiri ndio nimemaliza? Hiyo kawaida wale vijana wale ukiwatuma huwa wanakaa wiki moja. Kwa hiyo baadaye watakuja tena.
Kwa muda wa wiki moja shughuli ile itaendelea. Nikamsii tena wapi? Jioni tena, siku ya pili nikachapwa, siku ya tatu, siku saba mwili wote unauma, alama mimbo ikija pengine ungekinga mkono au ungekwepa au ungetaka ipige. Sasa unapigwa tu bila kumuona yuko wapi, hujui amesimamia kulia au kushoto, unasikia tu chap, kidogo tena fimbo pa, kidogo tena fimbo cha, mpaka kuna kucha. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tulipokutana sasa siku hiyo, anasemaje? Basi ndio tumeshamaliza utani. Kwa hiyo hapo tumemaliza, hatuna utani mimi na wewe tena, hapo tumeshamaliza. Babu alimtania mjukuu, lakini akamwambia, lakini wewe utani wa babu umekuwa mkubwa sana. Anasema ndio kawaida. Babu si anajua mambo mengi na hadithi hadithi zimo humo. Na story story nyingine zimo. Kwa hiyo ndio tumefanya hivyo, tumeshamalizana mimi na wewe.
Hapo. Kwa sababu vitu vingi umeniambia umevisahau, kwa sababu matukio uniambia uliacha hayo mambo mwaka 2000 kamili. Sasa kama umeacha mwaka 2000 kamili, kutoka mwaka 2000 kamili mpaka sasa hivi ni miaka kama 21, ni miaka mingi. Kwa hiyo inawezekana kweli kuna vitu kama umevisahau. Kipindi hiki ndio maana kuna kupita kusahau kwako, kuna tukio lingine la mbele ukalielezea huku, la kwanza ukaja ukalielezea kule, sababu unakumbuka kwa uchache. Kwa hiyo kuna mengine yanatangulia, mengine hata kama ilikuwa mwisho unakuta linaanza mwanzo.
Naam.
Umeelewa? Kipindi hiko ambacho mpaka unachapwa hizo fimbo, unapewa hizo adhabu, ilikuwa ni wakati ambao tayari ushakutana na yule mtu kule mkakupa maagano ya ulinzi, au ilikuwa bado?
Ilikuwa tayari.
Sasa mbona alikuwa akusaidii?
Kama una kumbukumbu vizuri, nisema ananilinda dhidi ya wote isipokuwa mtoto, mke, mzazi, mwalimu, mwanafunzi. Hao ndio hawana kinga hivyo. Hao ni uwezo tu. Maanake hata angetokea mzazi wangu kama ana uwezo mkubwa au mwanangu au mke wangu kama ana uwezo mkubwa anaweza kufanya hivyo. Kinga ile ni dhidi ya hao.
Hao sio walimaanisha kwamba ni waliomzaa yeye, kwa maana wazazi, anazungumzia wazazi wake na watoto wake.
Wa kwangu mimi. Yani mwanangu mimi alikuwa na uwezo wa kunifanya kitu kama ana nguvu kunizidi mimi, au mwalimu wangu au mzazi wangu, baba, mama. Na hao ndio wenye uwezo. Sasa yule alikuwa anaingia kwenye hiyo sifa ni mwalimu.
Na okay.
Kwa hiyo na uwezo alikuwa nao.
Ina maana alimwacha aliwatajia,
Yeye hata Jaa pia hakuweza kuniambia chochote. Jaa mwenyewe alikuwa na uwezo wa kunisaidia. Lakini ukiachilia mbali yule mfalme wa Qud, bado Jaa alikuwa na uwezo wa kunisaidia kwa majanga hayo, lakini huyu ni mwalimu. Ananiacha nipambane mimi kama mimi.
na mwalimu huyo ndiyo ambaye alikukutanisha na Farukumu. Farukumu huyo ndo akakutanisha kwa kukutana na huyo bwana.
Ndio huyo Sheikh Shabani Mwaimu.
Kiliendelea nini pale Bakome agana pale asubuhi?
Baada ya hapo akasema hii imekwisha, tumeshataniana, tumemaliza. Akaniuliza swali, unanikabidhi hunikabidhi? Huyo binti unanipa hunipi? Nikamwambia si tumemalizana kabisa. Akasema kumalizana ndio kupeana. Tumalize ili tusiwe na ugomvi, nikabidhi tu huyu binti niwe naye. Kaambia okay, basi nitakukabidhi. Anasema fanya hima, kwa sababu ukichelewa unaweza ukasababisha jingine. Yaani ananitishia hivi waziwazi, nikaona huyu. Basi nilichokifanya nikaliita jini fulani hivi. Nikaongea naye. Nikaambia nimekuita wewe jini. Ninataka niweke agano na wewe. Huyu mwalimu wangu amenitesa sana. Amenipiga na bado ananilazimisha nimkabidhi huyu mwanamke. Lakini naweka agano nafsini mwako wewe jini. Siku nikipata uwezo wa kuwa na nguvu, kwa sababu mimi bado naendelea kusoma vitu fulani, bado naendelea kujifunza vitu fulani. Kuna siku nitakuwa na uwezo wa kumdhibiti huyu mzee. Nikiweza nikiupata huo uwezo, naomba unikumbushe sasa unaweza. Unikumbushe, ikifika siku hiyo, yani dakika hiyo hiyo, usisubiri. Niambie sasa una uwezo wa kumdhibiti. Sasa hivi kila ninavyojitahidi ananishinda nguvu. Naomba nikiweza unikumbushe. Na Maana yangu ya kuweka agano lile la kukumbushwa ni kwamba nisije nikasamehe.
Okay.
Kwa sababu unajua binadamu unaweza ukakaa baada ya siku nyingi ukaamua nisamehe. Sasa ukiweka agano hilo la namna hiyo la kijini, huna uwezo wa kusamehe. Ukisamehe unakufa wewe.
Okay.
Yaani kwamba unafunga ule mlango wa kusamehe. Manake siku ukisema, ukipata uwezo ukikumbushwa, bwana uwezo umeshakuwa nao. Ukisema unasamehe, wewe ndio unayekufa.
Okay.
Basi tukakubaliana. Yeye akaenda.
Yeye alipata nini kwako kwa makubaliano?
Ni mapatano tu kwa ya maongezi, ni maongezi tu. Basi nikarudi nyumbani, nikatafuta usiku mmoja hivi, nikamchukua ile binti. Nikaenda naye porini, nikamweka. Nikachukua, nikaenda kumfuata maalim. Maalim njoo. Akaja pale maalim. Kufika nikamwambia maalim, nimekuita, unamuona huyu binti eh? Leo nimekuja kukukabidhi. Nimekuja kukukabidhi ili mimi na wewe tusigombane tena, na kukabidhi huyu binti. Sababu mzee yule alikuwa anamtaka kwa sababu ya nyota fulani hivi. Yaani kwamba akiwa naye kuna mafanikio fulani atayapata kulingana na yeye mwalimu ni. Lakini mimi nilikuwa naye sio kwa sababu ya hayo mafanikio, ni kwa sababu ya upendo tu, mapenzi. Lakini mwalimu alikuwa na nyota naye, angempata kweli kulikuwa na mafanikio fulani yanafunguka. Basi nikamwambia mimi nimeona nikukabidhi huyu binti. Si wewe umemtaka? Ndio huyu hapa nakukabidhi leo. Akasema umefanya vizuri katika mambo uliyowahi kufanya vizuri katika maisha yangu mimi na wewe tangu tufahamiane. Leo umefanya jambo zuri kweli. Kabisa sasa kwa kuwa sina ugomvi na wewe, huyu binti nakukabidhi leo. Lakini nakukabidhi kama ifuatavyo. Nikachomoa panga hivi. Akashtuka. Akajua nampiga panga. Akajiandaa kulipokea. Nikashika panga hivi, nikamwambia nakukabidhi hivi. Nikampiga yule hapa kwenye kichwa hapa, pap! Ili likafunuka.
Mpiga nani?
Yule binti. Mwalimu huwezi kumpiga pale, umpati. Yaani atakupiga chenga, atakutandika. Kwa hiyo nikapiga yule binti ninaye mudu, ba! Akadondoka huko. Mwalimu akaenda akamwahi hivi sana, kama jana kanzu yake ikajaa madamdamu. Aya, umefanya nini wewe? Kwani unafanya hivi? Ah! Vile vile anakata roho. Mwalimu akamchukua akamuingilia pale nikiwa namwangalia hivi na hasira zinazidi kunipanda.
Akamwingilia vipi?
Akamuingilia kimwili, akafanya naye mapenzi pale pale nikiwa vile pale anafurukuta furukuta afe. Yakafanya naye mapenzi pale, roho inaniuma. Nasema huyu nitamfanyaje huyu? Huwezi kumpiga panga pale. Yaani huwezi kabisa. Basi akamuingilia pale, akafanya naye mapenzi akamaliza. Akawa amekufa. Alifanya mapenzi naye mpaka anakufa yani. Akata roho, yani kuna vitu anataka avipokee kutoka kwa yule binti. Baada ya kukata roho pale, akakata nyama, akaanza akachoma, akawa anakula. Akala nyama.
Nani alikata nyama?
Yule mwalimu amekula nyama ya yule binti. Hata sikumbuki, lakini alikata nyama akala. Afu kachimba tukafukia mabaki yote.
Kwa baadaye mlianza kushirikiana kuna kufukia huko.
Tulishirikiana. Tukashirikiana tukachimba. Nikamwambia, akasema kwa nini umefanya hivi? Nikasema nimefanya hivi kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kugombana popote isipokuwa ugomvi wetu umesababishwa na huyu. Mimi na wewe hatujawahi kugombana katika maisha yetu. Au lini unakumbuka tuliwahi kugombana? Akasema hakuna. Lakini huyu tu ndiye ametugombanisha. Kwa nini asiondoke ili tuendelee kupatana? Mwalimu na mwanafunzi wake. Akasikitika sana, lakini ndio imeshaisha hivyo. Tukarudi kweli tukapatana. Baadaye akaniita siku moja akasema, mwanangu pole sana na iliyokupata, najua yule ulikuwa unampenda sana na najua mimi ndio sababu ya kukutenganisha naye, lakini usinichukie, mimi nilikuwa na vitu navitafuta pale, niliamini nitavipata, lakini bila kujali kwamba nitakuumiza moyo wako, lakini tuyache tuanze upya. Sasa hayo mimi nishasahau. Ndio maana mimi nilitaka mimi na wewe tupatane, nimuondoe yule tusigombane, kwa sababu ningekukabidhi moyo wangu ungeniuma, ningejua mpenzi wangu yuko na mwalimu. Kwa hiyo nimeona sasa hapa haitaniuma, kwa sababu kila nikifikira najua yuko udongoni.
Sasa pale alikufa kweli.
Alikufa kweli. Na tukamzika kweli, tukamfukia kama mbwa. Tukafukia. Basi Mapatano yakarudi tena. Mimi nafanya kazi zangu kule na mwalimu namtembelea na yeye ananitembelea, tunatembeleana, maisha yakaenda.
Hapo kabla hatujaendelea na maisha yalivyoenda, yule kwa sababu alikuwa haonekani, kaburi lake lile mtu akija kuchimba mifupa angeona asingeona?
Hawezi kuona.
Kwa hawezi kuona mtu.
Hawezi kuona mtu.
Labda nyinyi.
Sisi tunaweza kuona.
Sasa hivi ulikuwa unaweza kuona ukienda kwenye kaburi labda kama kuna mabaki?
Naweza kuona. Naweza kabisa.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Kama nikitaka kuona naweza kuona. Kwa sasa mwalimu akawa tumepatana tena, tunatembeleana, tunasaidiana, ananipa kazi, tenda nyingine ananipa, maisha yanasonga. Sasa lakini langu liko moyoni. Yaani langu lile halifukitiki, ni donda ambalo linapita hapa. Haliondoki. Na waza tu mwalimu, siku moja tu nitapata nguvu, siku moja tu nitakuwa na uwezo. Nimempangia hiyo siku isiyo na jina. Basi siku moja akaniita. Sio aliniita, nilikuwa nimekaa hivi kwenye baraza hivi la nyumba ya sasa akatokea kijana mmoja hivi. Huyo kijana anatoka Pemba, kisiwani Pemba. Akaja akasema, samahani, ninamtafuta Sheikh Shabani Mwaimu. Nikamwambia Sheikh Shabani Mwaimu umempata. Una shida gani? Kwa sababu nilijua labda ni mteja huyu, tunaweza tukamchangamkia haraka haraka. Niko na kijana mwingine hivi. Nikamwambia Shabani Mwaimu umempata, una shida naye gani? Akasema nina shida naye. Nikamwambia wewe elezea tu. Akasema nimetumwa na baba yangu kutoka Pemba. Baba amenituma nilete ujumbe kwake. Nikamwambia basi njoo nifuate. Akanifuata, nikampeleka mpaka pale. Shehe, huyu kijana ana shida na wewe. Nikamwambia shida gani kijana? Anahitaji tuongee. Sasa wewe ongea, huyu aliyekuleta wala mimi na yeye hatuna siri. Wewe zungumza tu. Zungumza chochote. Akasema bwana, mimi ni mtoto wa mzee fulani. Akamtaja. Sasa wewe ndio mwanae? Umekuwa? Aisee, unanikumbuka? Akasema nakukumbuka vizuri shehe. Akasema yani nisingekukumbuka kabisa yani. Lakini hata sura inakuja ya babako hivi. Kaongea pale akamtania kidogo. Akamwambia baba amenituma. Sasa yeye amekutuma nini? Ameniambia yani wale wana michezo fulani hivi, yani wanaoleana wenyewe kwa wenyewe. Sasa baba amenituma, ameniambia wewe una binti anaitwa Swaumu. Binti huyu anaitwa Swaumu. Amenituma nikuletee ujumbe kwamba anataka wewe na yeye muongee ili mimi nimuoe Swaumu. Akasema hilo jambo zuri na ni kubwa. Sasa sina majibu ya haraka. Wewe pumzika, alafu nitakuagiza utaenda kwenu, mimi nitakuja kuongea na babako.
Miaka hiyo hakuna simu kiasi tu aongee kwenye simu mpaka atume mtu.
Hamna, hazikuwepo. Tanga tulikuwa nazo, si Pemba nadhani hazikuwepo simu za mkononi, labda za mezani. Lakini akasema nitakuja. Nitakuja mimi niongee na babako. Kwa hiyo wewe, akaita Saumu. Saumu yupo hapo? Hebu niitieni. Akaitwa Saumu mwenyewe. Saumu, unaona huyu ni mgeni, hebu muandalie chumba kile apumzike. Chukua begi lake lipeleke kule kwenye chumba kile cha wageni, chumba cha wageni kiandae vizuri kwa sababu amekuja ghafla, kiandae. Yeye atakaa hapa. Akamwambia kijana, hebu kaa hapa. Saumu, kaandae kile chumba, pigia deki, utakavyofanya, fanya utakavyofanya kama mtoto wa kike, kiandae kile chumba. Akaenda, akamwambia Saumu mwenyewe ndio huyo. Akasema sawa. Akamwambia mimi nitaka nimemwita yeye tu ili umuone Saumu mwenyewe. Kwa hiyo umetaka umuone ili kama kugaili ugaili, lakini ndio Saumu mwenyewe huyo. Akasema sawa. Basi akalala pale. Siku ya pili yake akaambiwa, aliambiwa siku ile ile, nimekumbuka. Unajua kuna vitu vingi na visahau. Story na za muda mrefu na sikuziwekea kumbukumbu nzuri sababu sikujua kama kuna siku nitakuja kueleza.
Okay.
Akamwambia wewe baki, mimi baadaye nitaongea naye. Kwa hiyo yule muda ule wa kulala, kijana anaenda kulala, mzee anaenda Pemba. Sasa aliniita mimi akamwambia sasa huyu babake huyu kijana ni mkali wa kule Pemba. Yaani yeye ni mkali wa Pemba, mimi ni mkali wa Tanga. Ananiambia, si unajua hapa Tanga hamna mtu ananiweza hapa. Hata wewe uniwezi unajua. Nikamwambia ni kweli. Na basi hamna anayeniweza hapa. Na huyu babake kule Pemba ndio mkali wa Pemba. Pemba ile yote hamna anayemweza. Sasa sisi ni wakali wote, na ndio maana anataka kijana wake aoe kwangu. Hebu angalia, kijana amekuja mwenyewe anajitambulisha, alafu anasema baba amesema muongee ili nioe binti yako anaitwa Saumu. Mpaka binti kachaguliwa. Anasema sasa mimi nataka niende nikafanye naye mazungumzo. Ila nataka niende hivi, nifike kule nitue chumbani kwake. Yaani nitoke huku ninyanyuka, nitue chumbani. Sio nitue nje afu nigonge mlango. Natua chumbani.